Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, kama ilivyoada, kila tukio ambalo linatokea ni lazima Mbengo tukuletee moja kwa moja. Na hivi sasa tupo msibani kwa aliyekuwa mwigizaji nguli wa tasnia ya filamu Tanzania, namzungumzia Chuma Suleiman aka Bi Hindu. Ni bibi ambaye alifanya mengi sana kwenye industry ya filamu, lakini pia tamthilia. Aliyeonyesha ukubwa wake. Ni mama ambaye alikuwa anafahamika na watu wengi, na kabla ya umauti kumkuta, mama yetu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la goita ambayo ilikuwa ni lazima afanye operation ili aweze kupona, lakini ndo hivyo, alikuwa akienda hospitali na akifanyiwa matibabu, anarudi nyumbani. Mwisho wa siku lile dude goita lilipasuka ndani kwa ndani na likasababisha sumu kuenea mwilini, na hiyo ndo kilichopelekea umauti wake. Kama unavyoona hapa tuko na baadhi ya watu ambao wamefika. Kuna wasanii mbalimbali pia wamefika kwenye kuhudhuria kwenye huu msiba, wakiwemo wasanii wa series ya Kombolela, lakini pia tuko na wasanii wenzie ambao wametokea Kaole, ambao waliwahi kufanya naye tamthilia mbalimbali ambazo ziliwahi kuonyeshwa ITV pamoja na TBC. Tuko nao hapa, tutazungumza nao mawili matatu ili upate kumfahamu vizuri marehemu na ujue kiundani nini hasa chanzo, ilikuwaje wakati anaumwa, aliumwa kwa ndani ya takriban miezi mingapi au miaka mingapi. Usikae mbali na chaneli yetu, hii ni Mbengo TV. Heshima yako.
Asante.
Poleni na msiba.
Tushapoa.
Okay, we ni nani kwa marehemu?
Mimi ni mwanawe wa 11.
Mwana wangapi? Kati ya watoto wangapi?
11, mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndio mtoto wa mwisho.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa kuna kiongozi kaka wa kwanza na wewe ni wa mwisho, au wa kike wako ngapi na wanaume wako wangapi?
Bahati nzuri au bahati mbaya tulizaliwa 11, tulizaliwa wanawake 7, wanaume 4, wamefariki wanawake 4, wanaume 3. Kwa hiyo tumebakia wanawake 3, mwanamume mimi hapa katika idadi ya watu 4. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo kaka, ndo baba, ndo ni kwa sababu mimi ndo mwanamume nilobakia. Japo ndo wa mwisho kwetu.
Sawa. Kabla ya umauti kumkuta alikuwa anasumbuliwa na nini labda?
Bibi mkubwa alikuwa anasumbuliwa na goita.
Na alifanikiwa kufanya operation kutokana na ile tatizo alilokuwa nalo?
Alifanyia operation mara mbili. Sema walikuwa tu, yani alichelewa kufanya operation kwa hiyo lilipasuka ndani. Kwa hiyo pasuka likawa limetema sumu. Sababu nasema nyewe likikaa lile likipasuka kuna sumu inatema. Kwa hiyo ile sumu ndio imeletea affected katika mwili, ndio kuanza maradhi yake.
Kwa alikuwa anasumbuliwa na hiyo hiyo tu tatizo la goita, hakuwa na tatizo jingine?
Hapana, hilo hilo goita. Kwa hiyo ilitema sumu ndio ikaja kumsumbua kwa sababu ilipiga kwenye mbavu na kwenye mapafu. Ile sumu ikawa inasumbua, kwa hiyo tukawa tunashindana nayo, wakawa wanapewa dawa na nini. Kwa hiyo ikafikia wakati mapafu yalikuwa ile sumu imeenda kushambulia yale mapafu. Kwa hiyo ikawa system ya upumuaji ikawa inamsumbua, kupumua kawa shida. Akalala Muhimbili kwa kutumia oxygen pale takriban kama mwezi kasoro siku 2, akarudi nyumbani. Lakini kabla ya kurudi tuliambiwa lazima apate oxygen nyumbani, anatumia, bila oxygen atakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tukapigana tukapata oxygen, akawa anatumia nyumbani oxygen, tulikuwa tunamaliza tunabadilisha kila anapomaliza tunabadilisha, kwa sababu alikuwa anatumia kila baada ya siku 2 inakwisha. Ni kwa mfano akiweka leo Jumamosi, Jumatatu lazima tuweke nyingine. Kwa hiyo anatumia system ya oxygen mpaka leo alipopata mauti wake.
Okay, sawa. Huu ugonjwa wa goita ambao umemuondoa marehemu sasa hivi ni ulimwanza kwa takriban miaka mingapi?
Kwa kweli muda mwingi, kwa sababu ule hauji haraka haraka, ulimwanza kidogo sana. Na isitoshe mimi labda ndo naweza nikasema nilikuwa msumbufu upande wake. Nilikuwa nikimwambia bi mkubwa, hilo dude bwana, fanyia mpango utoe, kwa sababu inafanyia operation. Kwa sababu ilikuwa ni dogo kwake, alikuwa kana dharau, hili itaisha tu.
Ili ninachoma choma na miba wa kamba au ni mambo ni ile matunda na dokta ile apple zile. Apple na nini. Lakini mimi nilikuwa takriban naweza kusema haipiti siku 3 4 lazima nimsumbue. Mama usidharau bwana, mama usidharau, kwa sababu mimi nakaa na watu wengi tunapiga story napata kusikia, si ndio? Kwamba goita inaenda linakuwa likikua linatumbuka. Yote nilikuwa namueleza, lakini kwanza hamna, litarudi mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Litarudi wala usiwe na wasiwasi. Kweli imekwenda mpaka imekuja kutokea kwa kubwa ile, ndo anapangiwa swala la operation ndo likapasuka. Kwa hiyo wakamfanyia operation kuwahi kutoa ile sumu, lakini ndo ilikuwa ya
Okay, sawa. Marehemu ameacha wajukuu wangapi?
wajukuu. Kwa mfano mimi na watoto 4. Dada yangu aloniachia ziwa ana watatu, 7. Kuna dada yangu ana mmoja, 8. Dada yangu alofariki ana 4, 12. Kuna dada yangu mwingine kaacha 4, 16. Sawa eh? Kwa hiyo ana wajukuu 16 ambao wako hai. Yeah.
Au wengine wote wameshafariki?
Wajukuu au watoto?
Wajukuu yani na.
Wajukuu wengine wamepita. Yaani kama ingekuwa wako hai ingekuwa takriban hata 35 au 38 ingekuwa nao wajukuu.
Okay, sawa. Mchango labda wa wasanii kutokana na hili ambalo lilitokea kabla ya umauti kumkuta, wasanii wenzake walijitokeza kwa namna gani kumsaidia katika kupata matibabu?
Wasanii wenzake hawajakuwa nyuma kwa kusema kweli. Tulikuwa nao hatua kwa hatua, bega kwa bega. Wametupushi sana katika ugonjwa. Yaani kama tunakuwa sehemu tunakwama, tukipeleka taarifa upande wa wasanii basi watachangishana, watatuma wawakilishi, wataleta walichochangishana. Isitoshe pia kazini kwao walikuwa pamoja na sisi, wamemsaidia kumuuguza mpaka sasa hivi mauti. Simba pia kwa sababu ni mpenzi, ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo pia Simba wametumia nguvu yao, wameonyesha ubinadamu wao, wamemkubali, wamemkumbuka mwanachama wao, pia tulikuwa tuko nao. Yaani Simba kazini kwake, wasanii wenzie wote tunashukuru walikuwa wanatusaidia. Yeah.
Taratibu za mazishi zimekaaje mpaka sasa hivi?
Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho baada ya swala ya dhuhuri tutaenda kumhifadhi katika makaburi ya Mwinyi Mkuu. Lakini asubuhi saa 4 tutaanza kisomo hapa, ili ikifika mida tukamhifadhi.
Poleni sana na msiba.
Asante, tushapoa, nashukuru.